Yo, what it do, what it does, kama kawa ni time fresh ya kuweza kucheki na video kali tano ambazo zina kiki kinoma noma kule YouTube kibongo bongo. Hii ni Dizzim Online na habari njema ni kwamba unayo nafasi ya kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia kule Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Dizzim Online. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online Official, alafu unatembelea pia website yetu ambayo ni www.dizzimonline.com ili uweze kusoma story kibao za bongo na nje bongo za ki-entertainment pamoja na michezo ambazo zina kiki kinoma noma kila siku. Sawa, usisahau pia kwa matumizi ya internet yenye kasi zaidi Tanzania, leo unaweza kutumia mtandao wa Smile ili uweze kuingia kule Instagram, kuingia YouTube, wazee wa Facebook pia na watu wengine ambao wanapenda kujiachia mitandaoni. Mtandao pekee ambao unakuwezesha wewe kuweza kuenjoy katika mitandao ya kijamii ni Smile pekee, kwa sababu wana internet yenye kasi zaidi Tanzania. Usisahau pia kwa wewe ambao unahitaji kusikiliza ngoma kali mpya kabisa za bongo na nje bongo, download sasa app yako ya mziki ili uweze kuenjoy. Unachotakiwa kufanya ni kudondoka tu kule Play Store, then una install app yako ya mziki, alafu utaweza kujionea hizo ngoma zote exclusive kupitia mziki. Sawa, mimi naitwa Mchopa the best boy. Karibu sana uweze kucheck hizi video kubwa tano ambazo zina trend kupitia YouTube kibongo bongo, au sio? Eh bana, video ambayo imekamata kwenye nafasi ya tano ni ya kwake mchizi ambaye anaitwa Professor J the Heavyweight MC Mti Mkavu mi ngoma inaitwa Kibabe. Nafikiri unafahamu kwamba mara baada ya Professor J kufanya vizuri na ngoma yake ambayo inaitwa Kaskazi, ambaye alikutana na Sholo Mwamba, mfalme wa mziki wa Singeli, then wakamtafuta producer Massa Selector, wakatengeneza bonge moja la joint ikafanya fresh, alafu akaibatiza kwa jina la Hip Hop Singeli. Time hii Professor J ameamua kukaa chini na akatengeneza ngoma halisi ya hip hop, then akatuletea. Alikutana na producer Mr. T Touch kutoka Touch and Sound, wakatengeneza bonge moja na mdundo, mchizi akaingiza vocal, then wakamtafuta mtu mzima Hans Kana, wakatengeneza bonge moja la chupa. Mwisho siku ngoma imekuja mjini na inasumbua kinoma noma. Ngoma inaitwa Kibabe, imefanikiwa kukaa kwenye nafasi ya tano kwenye video kubwa tano ambazo zina trend kibongo bongo kule YouTube, au sio eh? Bana, video ambayo imefanikiwa kung'aza katika nafasi ya nne, nafikiri watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu. Kulikuwa na malalamiko mengi sana ambayo yalikuwa yanaendea washikaji Chege pamoja na Temba kuhusiana na kufanya project ya pamoja. So time hiyo ameamua kukaa chini, wakatengeneza bonge moja la joint, wakamchukua bidada Amy, then wakaingia studio kwa mtu mzima Dunga, alafu akanyonga bonge moja la mzigo. Ngoma inaitwa Go Down. Video sasa imetengenezwa na Msafiri kutoka Kwetu Studio. Bonge moja la chupa imefanikiwa kusimama katika nafasi ya nne kwenye video kubwa tano ambazo zina kiki kupitia YouTube. Bwana, ngoma kwenye nafasi ya tatu wiki hapa ni ngoma ya kwake mchizi ambaye anawakilisha Nigeria, mwite Arase, amemshirikisha bidada V-Money, V Pesa, V Mtonyo, Vanessa Mdee kutokea Mdee Music. Ngoma inaitwa Just Like That, imetengenezwa na director Sisan kutokea Nigeria kule, imefanya fresh kinoma noma kupitia YouTube. That's why ikafanikiwa kukaa kwenye nafasi ya tatu kwenye video ambazo zimetazamwa sana na zina trend kinoma noma wiki hapa kule YouTube, au sio eh? Bana, sasa macho na masikio ya watu wote yako katika ngoma kwenye nafasi ya pili. Ni kijana ambaye imeonekana akiwa ana trend sana jina lake kuliko kazi zake ambazo alikuwa anazifanya. Hiki kitu kilikuwa kinazungumzwa sana na watu wengi, that's why mchizi akaamua kukaa chini akaandika bonge moja la ngoma, akamtafuta producer Mr. T Touch, then wakarekodi. Mchizi anaitwa Harmorapa, ngoma inaitwa Kiboko ya Mabisho. Alimtafuta legend wa Bongo Flava Juma Kasim Kiroboto, msitu wa Vina, Saskari Pasai mwenyewe, then akamtengenezea bonge moja la chorus, ngoma ikakamilika. Wakamtafuta director Msafiri kutoka Kwetu Studio, akawatengenezea bonge moja la chupa Harmorapa, ngoma inaitwa Kiboko ya Mabisho, imefanikiwa kukaa katika nafasi ya pili kupitia video kali tano ambazo zina trend kule YouTube, au sio eh? Bana, ngoma kwenye nafasi ya kwanza wiki hapa ni ngoma ya kwake mchizi ambaye anawakilisha WCB Wasafi, mwite Hamo Love, Hamo Mapenzi, Raj Kapoor, Harmonize. Ngoma inaitwa Niambie, imetengenezwa na producer anaitwa Liza kutoka WCB Wasafi. Kichupa wakalazimika kusafiri kuelekea nchini South Africa, wakakutana na director Nicky, then wakatengeneza video na ngoma hii imefanikiwa kukamata nafasi ya kwanza kwenye video kali ambazo zina trend kinoma noma kibongo bongo kwa sasa, au sio? Utamu sasa umenogeshwa na malkia kutoka Bongo Movie Jacqueline Wolper, kwa sababu kulikuwa na tetesi kwamba wameachana, lakini kupitia hiyo video imethibitika kwamba bado wako katika Mahusiano. Hizo ndo video kali tano ambazo zimetrend kupitia YouTube kibongo bongo kwa sasa. Asante sana wewe ambaye umepata nafasi ya kuzicheki hizo video kali tano ambazo zina trend kinoma noma. Sawa, mchongo ni kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online Official, lakini usisahau pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Dizzim Online. Tembelea sasa website yetu ambayo ni www.dizzimonline.com ili uweze kujisomea story kibao ambazo zina kiki kinoma noma. Asante sana kwa Smile, asante pia kwa mziki na pointi ya msingi kwa matumizi ya internet yenye kasi zaidi Tanzania. Tumia mtandao wa Smile ili uweze kuwa mjanja zaidi. Usisahau pia kudownload app ya mziki leo ili uweze kupata ngoma kali za ndani na nje ya bongo. Manaitwa Mchopa the best boy. Hala mi kule Instagram Mchopa the best boy, Twitter Mchopa the best boy, Facebook Rajab Mchopa. It is what it is, man.